Nataka nisemeje, wapendwa wa Tanzania, ndugu zangu, saa imefika muwe makini. Ukilazimisha mapenzi ni hatari. Ni kweli anaua, lakini unamhitaji Mungu sana kusaidie. Hatunayekaa naye au naye kuolewa naye au kuoa naye, muwe makini. Wengine wanawake mna wanaume watano. Wanaume hawa wakishagundua kwamba wewe una waume wengine umekula hela yake, anakumaliza. Ni hatari. Kwa hiyo anayekwambia kuoe, basi mwambie Bwana wewe nihakikishie niko peke yangu, na kwa mama vile vile niko peke yangu, itakusaidia maishani mwako. Kwa kuwa hakuna ambaye hajui habari hii ya huyu binti aliyeondoka. Mimi naomba niseme mapema kama baba pia mzee, na ndoa yangu ni miaka zaidi ya 40 sasa hivi. Ukiona mtu hakupendi usimng'ang'anie. Ninyi mnayeoana, ukiona mtu ni kama hakutaki sana, ukimng'ang'ania sana ni hatari. Ikiwezekana muombe Bwana labda arudishe upendo mzuri kwako, muende sambamba. Hatujawekwa duniani hapa kwamba ampende, yani mimi nimpende sana mwanamke wangu sana, yeye asinipende. Tupendanage. Yeye anipende na mimi nimpende. Huo ndio upendo wa kweli. Ukiona kuna shimo hapo katikati, lala mbele. Ni hatari huyo, kwa sababu habari zilizoenea jamani, habari ambazo zimeenea sasa ni kwamba mwanaume akiona au mwanamke akiona wewe ni kiwingu hivi, ni kama unamzuia mambo yake, anaua. Anaua. Rafiki yangu mmoja wa Mwanga aliniambia siku moja, Mwanga kule Kilimanjaro, akasema alimtaka mke wa nje. Wale wa nje wale, ukiwa na mke wanakupenda, wapo bwana, tunakupenda bwana, kama wewe ungenioa ni safi kabisa, lakini una mkeo. Wale wa nje wana lugha nzuri sana. Sasa jamaa yule akaniambia kwamba na yeye wakamwambia, bwana wewe nakupenda kweli mimi, lakini sina mke. Akasema lakini kweli bwana, pale nyumbani na mke na amezaa watoto wawili tayari. Kweli nawaambia hadithi ya wazi, sio hapa hadithi za vitabuni. Anasema jamaa yule wakati amempenda wa nje kuliko wa ndani, akaona sasa nifanyeje? Dawa ni kuua. Niue yule wa ndani yule, ili yule wa nje aingie hapa. Ole wa mama, kaeni macho.
Amina baba.
Mnisikize vizuri habari.
Amina.
Anasema sasa kuchukua panga yeye na kuchukua kirungu haikuwezekana. Ikabidi aende Tanga. Akafika kwa mganga mmoja, wanasema yule mganga ni maarufu sana sana mapepo. Na waganga wote wana mapepo, wala sio siri. Kama mpo ndivyo mlivyo. Ndivyo ilivyo wote. Kwa hiyo waganga, akafika mganga Tanga maarufu, mganga yule. Alipofika akasema, bwana we, una shida gani? Anaambia nimetoka Mwanga. Mimi na agenda moja, niulie mke pale nyumbani. Ionekana amekufa. Basi nifanye mambo yangu. Akaambia hiyo rahisi sana. Nenda nyumbani kwako kule kule tena Mwanga, ukaibe chupi ya mkeo. Ndivyo ilivyokuwa. Ukiiba chupi nilete hapa. Baba yule anasema, mbona rahisi? Si akifua huwa anaziona. Hiyo jepesi tu. Kwa hiyo akaenda yeye mwenyewe anasema mimi sasa mchungaji Tweve, ilikuwa ni ajabu sana. Akaenda tena Mwanga, akaenda kuchukua ile chupi, akaweka kwenye gazeti tena Tanga. Pole, nimefika, amefika, watu wamejaa pale. Ukafika muda wake sasa. Mganga akasema, haya kijana, umefika sasa? Nimefika, leta nilichokwambia. Ndio akachukua kwenye rambo sasa, si rambo, si gazeti, asema nikampelekea yule mganga ile chupi ya mke wangu. Hii hapa. Alipopokea yule mganga akashangaa mwenyewe, huyo alipeleka chupi, mganga yule chini. Mwanamke yule alikuwa mlokole.
Amina.
Amen. Alikuwa mama yule muombaji sana, mama yule anaomba sana. Kwa hiyo hata nguo za mama yule aliyeokolewa zilikuwa ni moto. Alipopokea mganga ile chupi akashangaa moto na waka. Akachukua ndani akasema, wewe kijana unaniharibia uganga hapa, mimi unataka kunitest mimi, tutaonana.
Kaingia ndani kuchukua panga. Jamaa yule anasema nilikimbia mchungaji Tweve bila utaratibu. Iliishia hapo, akahama kutoka Mwanga akaja Njombe hapa na muhifadhi Mfanye sahaba. Akafika Njombe hapa yule mwanaume sasa ndipo anamwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akaokoka.
Amina.
Nataka nisemeje, wapendwa wa Tanzania, ndugu zangu, saa imefika muwe makini. Ukilazimisha mapenzi ni hatari. Ni kweli anaua, lakini unamhitaji Mungu sana kusaidie. Hatunayekaa naye au naye hata kuolewa naye au kuoa naye, muwe makini. Wengine wanawake mna wanaume watano. Wanaume hawa wakishagundua kwamba wewe una waume wengine umekula hela yake, anakumaliza. Ni hatari. Kwa hiyo anayekwambia kuoe, basi mwambie Bwana wewe nihakikishie niko peke yangu. Na kwa mama vile vile niko peke yangu. Itakusaidia maishani mwako. Hasa hii ilikuwa mwanzo mambo nzuri. Sasa tuombe basi. Lakini ukweli ni kama maisha yetu mara nyingine haya ukiyafoji sana haya maisha yako hayo, ukiwa na spidi kali sana, ukawa na mambo ya ajabu, mlevi, malaya, tafuta wanawake wa watu huyu na huyu, unahamia Nzengerendete, unaenda Mji Mwema, utaumia. Bila adabu utaumia. Narudia tena, bila adabu ya Bwana utaumia. Saa imefika ya kukaa kwa Bwana ili uwe salama. Unamhitaji Yesu akusaidie, Yesu akutetee, Yesu akuponye, utapona sana. Ninajua naongea vitu ambavyo wengine wanaumia sana kwa baba. Sasa injili gani hii? Haina maana. Sawa. Ninajua naumiza watu. Si unapenda kunywa pombe na hivi sasa umeshakaukia. Alafu wengine wanakaukia pombe eti kanisani. Misa inaendelea sasa bwana, padri vipi bwana? Hawahi kule. Ni hatari. Lakini nimalize kwa neno haya. Wapendwa, wokovu uko pale pale. Yesu yuko pale pale. Nguvu za Mungu ziko pale pale. Wanaomtegemea Bwana utaingia uzimani. Wanaomkataa Bwana kutakudharauliwa milele. Mungu akubariki. Bwana akuponye. Bwana akusaidie. Matangazo yote ya serikali mwe mnayatii. Atakapokuja kutangaza viongozi wetu muwaheshimu. Kuna watu ambao wanatukana, unajua matusi mengine sio lazima useme hivi. Mimi anayetukana kule sasa siwezi kumuona, lakini kwa ndani nasema huyu Tweve pumbavu kabisa. Hana elimu kabisa. Kuna watu wana matusi hawasemi. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Sasa hayo sio neno la msingi, nasema hivi, wokovu ni leo. Bwana kubariki. Tuombe, tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa kipindi kizuri hiki cha muda mfupi, kwamba tunakwenda kwenye foleni ya milele, wengine uzima wa milele, wengine aibu na kudharau ya milele. Naomba kila mmoja msaidie Bwana aanze upya kukupenda Bwana. Kwa jina lako Yesu naomba, amen. Amina. Kama ilivyompendeza Bwana. Ulikuwa mavumbi, unarudi kuwa mavumbi. Yesu ndiye anayejua ulivyoishi chini ya jua. Amen.
Amina.
Karibuni familia, mshindikize.
Kama kufa ni lazima, kuokoka ni lazima. Kama kufa ni lazima, na kuokoka ni lazima. Kama kufa,
Kama kufa ni lazima, kuokoka ni lazima.
kuokoka, Kuokoka ni lazima. Kama kufa,
Kama kufa ni lazima, kuokoka ni lazima.
kuokoka, Kama kufa
Ni lazima.
Kama kufa,
Kama kufa ni lazima,
kuokoka,
kuokoka ni lazima.
Nisikilize, kwa sababu huyu mkeo uliyemuoa ana wazazi. Kama mmeo ana tabia mbaya, mpeleke kwa wazazi, mwitie wazazi wake, mme wangu hatuendani, au mke wangu hatufanyeje, hatuendani, tabia tumeshindwana. Tutafika sehemu tutakaa, tutasuluhisha. Sawa jamani? Na isionekane mzazi wako yuko mbali kwetu kule Ludewa. Serikali pia ni mzazi wa wananchi.
Amina. Mzazi wa nini? Mtendaji toka saa 1 asubuhi mpaka saa 9:30 yuko ofisini. Anasubiri nyinyi wananchi aje watumikie. Si mnanielewa? Kuna dalili zozote za kiashiria cha kuwa mnagombana, hamuendani, mume wako amesema wewe ukinisumbua nitakuua, lete kwetu. Sisi tukimkemea hata kuua. Na mkeo anasema nitakutilia sumu, njoo ofisini. Ningependa kwenye mtaa wangu miaka 5 nitakayokuwepo nikaona mtu anasema amemuua mke wake au mume wake kwa sababu ya nini? Ya mapenzi.